الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Tunaendelea kwa darasa letu la tafsiri mwezi huu wa Ramadhani 2023 sawasawa na Hijiria 1444. Sura yetu bado ni ile ile na aya yetu bado ni ile ile. Sura ni Suratul Jumua na aya yetu ni aya 9 katika surati hiyo, Suratul Jumua. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmil jumua fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Leo tutaliruka neno swala, maana tutakiwa tutaje swala ni nini kilugha na kisheria, na tutakiwa tutaje mufradatu ya neno swala lina maana ngapi, na tutakiwa tutaje kwa nini swala inaitwa munajatu. Tutakiwa tutaje mafungu ya wenye kuswali ni wangapi. Tutakiwa tutaje watu wanapoingia ndani ya swala nafsi zao zinaitwaje. Lakini hilo tuliruke ili tukimbilie kule kwenye lengo. Leo tunaingia katika Aljumua. Tunaingia katika Aljumua ambayo idha nudiya lisalati min yawmil jumua, ndio tunaingia hapo. Na leo tunaingia kutaja majina ya siku ya Ijumaa. Somo letu litakuwa leo asma'u yaumil jumaa, na unaweza ukasema al-asma'u yaumul jumua. Tumeruka vitu vingi, tumesema ni karibuni vitu 20, na kwa sababu tulitakiwa tutaje pia munasabatu jumuati wa yaumi qablahu wa yaumi ba'dahu. Tutakiwa pia tutaje munasaba wa Ijumaa na siku iliyo kabla yake, na munasaba wa Ijumaa na siku iliyo baada yake. Kwa hiyo hapo kwenye hiyo aya kuna vitu karibuni 23 kama watu wanakaa wanaisoma aya yote kwa kutulia. Leo tunaingia kwenye, unaweza kuandika al-asma'u yaumul jumaa au unaweza kuandika asma'ul jumuati, majina ya Ijumaa. Jina la kwanza ni hilo hilo lililobeba siku yenyewe, ni hilo ambalo limebeba hiyo siku ambayo inaitwa Aljumua, sio Ijumaa, ni Jumua. Kwa inaitwa yaumul Jumaa, Siku ya mkusanyiko. Kama nitafurahi sana, tunaweza tukapachika adabu za Ijumaa. Kama nitafurahi sana, Ijumaa ina adabu zake, haiko kule katika manyo yetu kuu, haimo. Kama nitafurahi, kwa hiyo nimshawishi afike vizuri, naweza nikashawishika.
Inshallah atafika vizuri.
Ya pili, jina la pili, haya majina utapata kule kule kwenye vitabu vyetu kule, yamo kule, sio kwamba tunatoka kwenye vitabu vingine tofauti na vile, yamo mle mle. Jina la pili inaitwa Yaumul Itiq, Yaumul Itiq, Yaumul Itiq, Yaumul Itiq, siku ya kuachwa huru watu. Inaitwa Yaumul Itiqi, siku ya kuachwa huria watu. Siku ya Ijumaa Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anawaacha waja wake huru kwenye kila saa moja, ndani ya saa moja baada ghurubi shamsi, baada ya kuwa jua limezama, si ndio siku inaanza? Siku inaanza usiku. Imeitwa siku kwa sababu inaanza usiku, na ikaitwa siku. Siku ni Kiswahili, lakini kinatokana na neno Kiarabu, ni kama shikamoo, ni Kiswahili lakini inatokana na neno la Kiarabu shakama. Shakama, shikamo, shakama. Akisema shikamoo tu basi mshika miguu. Rudi kwenye kamusi kaangalia neno shakama, utaona maana yake. Jina la pili yaumul itiqi ni siku ambayo wanaachwa huru. Kila saa moja ya siku ya Ijumaa wanaachwa huru watu 600,000. Kila saa moja. Ni idadi ndogo sana. Ukisikia 600,000 unaona nyingi, ni ndogo sana. Na ndiyo maana wazee wetu wenye busara, wazee wetu wenye busara ya dini, wale wazee wetu ambao walitufunza sisi Alif B T F, ambao leo wanatafsirika kwamba hawajui dini, hawakusoma, hawakuwa na elimu ya kutosha. Wazee wetu waliamua kuweka baada ya swala ya magharibi, waliweka nini? Swalatu ala Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alayhi wasallama.
kwa kujua kwamba baada ya magharibi kuna watu wanaachwa huru. Sasa saa watu wakikaa wakamtakia rehema Mtume Muhammad, huenda wakapenya kuingia humo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hivi ni vitu vinahitaji watu watulize akili. Kwa nini hawa wazee walikuwa wanafanya vitu vya namna hii? Ukiona tu vurugu hivi utaona kama vile ni watu ambao walikuwa hawana firasa, hawana mitazamo ya mbali. Na sisi madrasa tukitandikwa kabisa. Tandiko. Na mimi nashukuru msikiti kwetu sisi, Sheikh Omar anajua, kina Sheikh Ali wanajua, mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, baada ya magharibi siku Alhamisi kuna maulidi, na wameboresha kidogo, wameboresha wale wasomaji wazuri wa milango wamepewa zawadi. Siku hizi Watu waboresha. Kwa hiyo watu wanatafuta upenyo. Nilizungumza maneno ya Sayyidina Ali karamallahu wajhahu kwenye hutuba, nikasema alipouliza Sayyidina Ali, nyinyi mmefaulu faulu vipi? Kigezo cha kwanza chenye kufaulu, wakasema sisi tulikuwa tunashughulikia sababu za kukubaliwa amali kabla hatujafanya amali yenyewe. Tulikuwa tunatafuta sababu ya Mungu akubali amali kabla amali hatujaifanya. Ndio maana na wazee wetu wakija msikitini mapema, ile kuja msikitini mapema tu ni ibada, atafuta sababu ya swala yake ikubaliwe. Wazazi wetu wakitawadhia nyumbani, ile kutawadhia nyumbani, ile kuja msikitini ni kumtaka Mungu swala yako ikubali. Sio kutawadhia msikitini hapa. Walikuwa na vijisababu hivi. Namuona wakati mwingine na mtoto wake kwenda msikitini, ile kumpeleka mtoto msikitini ile ni sababu ile ibada yake ikubaliwe. Sababu kumzoeza mtoto kwenda msikitini ni kushuhudiwa imani. Idha raaitum man yatada masajida fastashilahu bil iman, mkimwona mtu ana kawaida kwenda msikitini mara kwa mara, shahidieni kwamba na nini? Na imani. Sasa ukishampeleka na mtoto tena, ndio Mungu anaona anaandaa kizazi. Wazazi wetu walikuwa hivyo. Mwenyezi Mungu awarehemu. Kwa hiyo ukipiga hiyo haraka haraka hapo, hebu tupigeni 600,000 mara 10 mara 24 ni ngapi? 600,000 mara 24. Sheikh Yasin Yasin ya ziada. 600,000 mara masaa 24. Sheikh Yasin haijatoa
Milioni 14,400,000.
14,400,000. Ndio maana nikasema ni watu wachache. 14,400,000 ni dunia nzima, sio Tanzania peke yake. Waachwa hao watu 600,000 hao wanachaguliwa dunia nzima. Kwa hiyo ukichukua Tanzania peke yake, kama tungepewa hiyo nafasi, kila saa moja Tanzania tu watu 600,000 ni watu milioni 14. Tungeisha, tungebaki? Tungebaki. Kwa ndio maana zikawekwa huko Suratul Kafi, usome Kafi, upige manukato, ufanye hizo zote ni sababu ili uingie katika zile 600,000 kila saa. Lakini watu shekha, hatuingii. Kwa sababu unakuja kwenye Ijumaa wewe mwenyewe malalta, umeshakata tamaa, hatuingii. Kwa hiyo ni yaumul itiqi, ni siku ambayo watu wanaachwa huru, na ingebidi watu hao wanalia. Unafika khatibu ameshaanza kuhutubu, unalia mwanzo wa hutuba mpaka mwisho, kwa maana kwamba jina lako halifanyaje, halikuandikwa, hujaandikwa. Ni sawasawa na kwamba umehudhuria shule, lakini kwenye attendance pale umeandikiwa H, alafu na wewe darasani ulikuwepo. Jamani, tunasema tunakwenda taratibu, tuelewane. Ya tatu, siku ya Ijumaa jina jingine inaitwa yaumu takfiri. Yaumu takfiri, yaumu takfiri, yaumu takfiri, siku ya kusamehewa madhambi kwa wingi, siku ya kusamehewa madhambi kwa wingi. Ndio maana waambiwa siku hiyo uvae vizuri. Ni siku watu wanasamehewa sana madhambi yao, na ndio maana Mwenyezi Mungu akanadi, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmil juma fas'au ila dhikrillah wa dharu bai', alafu sema dhalikum khair. Yani kuna khairi nyingi imo katika Ijumaa, na ile neno khairi pia tumeliacha, sababu khairi zina anwaa.
Kheri nyinyi humo, msizembezembee. Jamani, nafutia watu madhambi mimi wahini watu wanachelewa. Subhanallah, yaumu takfir. Kwa unaweza kusema jana yaumu takfir nimechelewa kuswali. Yaumu takfir ndio gani? Yaumu Juma.
Kwa fe,
Hili ni jina jingine na takfiri ile kafara, sio kafara, kafara.
kwa fe takfi kafara.
Jina la nne inaitwa yaumu ziyadati, yaumu ziyada.
Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala yaumu ziyada.
Mbele kuna te.
Kuna te ile ya wanaita ya mwezi, ile inafunga te kitumbua hiyo. Yaumu ziyada ndiyo siku ya kuzidishiwa. Yaani kuna watu ambao wakifaulu ile Ijumaa, wakishaifaulu ile Ijumaa wanasamehewa kuanzia Ijumaa hiyo mpaka Ijumaa inayofuata na siku tatu juu yake, yani kanyongeza fulani. Lakini ni uwe umefaulu siku ile Ijumaa, uwe umeipata ile Ijumaa yako, uwe umeipata, umeipatia. Na nakupata na kupatia. Tija sio kupata, tija ni kufanya nini? Ni kupatia, yani umeipatia ile. Kila ukipatia umeipata, lakini si kila ukiipata umefanyaje? Umepatia. Ni kama vile kuwa sawa na sawa sawa. Kila sawa sawa ina sawa, lakini si kila sawa ina sawa sawa. Shemeji yangu anacheka. Agaliwa shemeji. Mli cheka. Nimeeleza ziada inapatikanaje? Haya maneno nayazungumza, narudia tena, yamo kwenye vitabu vyetu vile tulivyozungumza kule.
Aiyo.
Ukienda kule uwe funua tu katika babu Jumaa, babu Jumaa, funua haya mahadithi haya utayakuta. Yaumu ziada. Kwa hiyo hata hapa kwenye mwezi wa Ramadhani hapa huwa kuna miradi zile madamu watu kama ni mwezi mkubwa ule, tunaomba ziada, tunaomba nini? Ya sharu ziada. Ramadhani ni sharu ziada. Hotuba yetu ya safari hii ni vijana na Ramadhani, ndio itakuwa hotuba yetu, vijana na mwezi wa Ramadhani.
Sallu ala rasulillah.
Sherehe ni siku ya kuzidishiwa dini.
Simuona kama hapo unasamehewa madhambi. Sasa utasamehewa kutoka Ijumaa mpaka Ijumaa na Jumamosi, Jumapili na Jumatatu.
Imeongeza.
Na hapa unakuta panapatikana hikma nyingine. Siku ile ya kufunga Jumatatu, Mtume Muhammad SAW anasema ndiyo siku aliyozaliwa, ndiyo siku alipewa utume, ndiyo siku ameweza kuteremshiwa wahi, na ndiyo siku kafa. Lakini kama unazidishiwa siku tatu kutoka Ijumaa, siku tatu ni lini? Ni Jumatatu. Unafunga bwana, shukrani lillah, kumshukuru Mwenyezi Mungu, wewe umepata mpengo kupewa zile tatu, nashukuru bwana. Hiyo ni hikima nyingine ya kufunga siku ya Jumatatu. Ni kama vile mwanamke anapokaa hedhi, hikima yake tu sio kama vile kwamba anafanya ibada, anataka kuangalia tumboni kama kuna kitu tafajru. Hikima nyingine mwanamke kukaa eda, mwanamke hatakiwi utupu wake uchanganyike na mbegu za mwanamume wa pili. Na ndiyo maana leo Kati ya sababu za wanawake kuugua kansa ya shingo ya kizazi, baadhi yao, na sio wote, baadhi yao wanachanganya mabwana, lazima ikuue. Sasa moja kati ya hikma ya kufunga, nimetoa ni mfano, ile siku ya Jumatatu ile inawezekana umo katika wale waliopewa ziada, kwa hiyo unaifunga kwamba ni sunna, lakini pia ni kumshukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Nimeeleweka jamani? Haya. Ya tano, jina la tano. Yako mengi, lakini nimechukua kama 20. Na yote kila moja lina maana. Ya tano inaitwa Yaumul Mazid. Yaumul Mazid inaitwa Yaumul Mazid.
Dali be dali.
Dali Mazid, sio Mazibe, sio Mazibe, ni Mazide. Yaumul Mazid. Sasa hii haipatikani duniani, hii itapatikana kiyama. Hii almazid, kuzidishiwa, ni kiyama. Wale watu wa peponi itakuwa ikifika kipindi ambacho Mwenyezi Mungu amewakadiria kwamba kipindi hiki ni cha kupewa ziada, kipindi kile itatokea kama ambavyo kiama kilivyoanza kule. Kiama kitatokea Ijumaa, itatokea hivyo, yani watapewa taarifa huku kama vile wanafufuka makaburini, watapewa taarifa, tokeni peponi, nendeni sehemu kadhaa. Kila mmoja kati ya watu watasikia, watakwenda pale. Wakifika pale, Sheikh Omar anajua mambo ni bana, Mungu sio mchezo bana. Watajuana watu kwa majina hivi hivi, fulani fulani, tukaongea na kila mmoja ataona yeye alichopata ndio bora, hata kama wanatoka kwenye pepo tofauti, Mawa, Firdausi, Adni, Alia, pepo zinazidiana kule, lakini watakutana kwenye uwanja ule. Uwanja unaitwa Maidanul Mazide, uwanja wa kuzidishiwa. Kwa hiyo watakwenda pale, alafu Mungu atauliza, vipi mambo? Poa. Vipi mambo? Poa. Kuna mtu mmoja alikuwa anaimba muziki anaimba jamani, jambo zangu vipi mambo, afu jamani poa. Yama ataitikia, Mungu atapiga vipi mambo? Poa. Kuna chochote mnaona hakikaa sawa? Sawa. Rangi, umetufutia madhambi bwana. Umetustiri na aibu. Umetuingiza peponi. Tuna watasifu pale waliopewa na Mungu asema nataka niwapeni ziada. Rabi, wewe ndio mwenye kutumba, unajua sisi kama kuna ziada ya Rabi tupatie. Watapigwa pale mazide, na wakitoka pale wapya, wakifika peponi makulaini. Nimeeleweka eh? Mwakulaini mwayo mwayo, nataka nipe. Na kule shekhe sio kupiga, unatutula. Peponi ni kututula shekhe.
Mashaallah. Mashaallah.
Manake baadhi ya watu wanasema ile mpigo mmoja ni siku 50. Subhanallah.
Sallu ala nabi.
Sio hapo wafanya kanjiwa hii. Shombo tupu hapo ndo. Yaani tumelemaa na shombo tupu hii. Mtu atapewa nguvu ya simba 40. Fisimaji haingii.
Unajua fisi maji akipanda mkonga masaa 72 ndo anashuka fisi maji, masaa 72 kinawaka tu. Shehe anacheka. Sasa wewe unabaki na shehe. Nimeeleweka jamani? Kwa hiyo mazidi sio hapa, ni kule. Na hata katika majina ya siku ya Kiyama pia yanaitwa yaumul mazidi, siku ambayo watu watapewa mazidi. Mungu atawaangalia watu peponi, sema sasa jamani, nataka muone nuru yangu. Wujuhu yauma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso zitang'aa siku hiyo, watu waone nuru ya Allah. Huwezi muona Mungu mwenyewe. Kazi bwana. Sasa Ijumaa inaitwa yaumul mazidi, siku ambayo inamwandaa mtu kupata ile ya sita. Jina la sita la siku ya Ijumaa inaitwa yaumu rafi'i al-adhabi, yaumu rafi'i al-adhabi an ahli an ahli al-barzakhi, yaumu rafi al-adhabi an ahli al-barzakhi. Ni siku ya kupunguzwa, ni siku ya kupunguzwa, ni siku ya kupunguzwa adhabu kwa wanaoadhibiwa makaburini. Ni siku ya kupunguzwa adhabu, na wanachuoni wengine wanasema si kupunguzwa, huondolewa kabisa kwa watu wa makaburini, watu waliokufa ambao ni ashabu la ilaha illa Allah, kafa wana madhambi madhambi hivi. Yaumu rafi al-adhabi an ahli al-barzakhi, ni siku ya kupunguzwa adhabu kwa watu wa makaburini. Na wanachuoni wengine wanasema si kupunguzwa, ni kuondolewa kabisa, yaani inapoingia ile maghrib ya siku ile ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anawasamehe watu wa makaburini, wanasimamishiwa adhabu. Mwenyezi Mungu awasamehe wazazi wetu walipo. Kwa hiyo watu wa makaburini wanaipenda sana siku ya Ijumaa, wanaipenda sana, lakini sisi tulio hai hatuna habari, siku inapita. Watu wa makaburini wanatamani kila siku iwe ni siku ya Ijumaa, kwa sababu ndio siku wanaona raha katika uhai wa dunia. Lakini sisi tulio hai hatuijui. Ndio Mungu akasema, dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ijumaa ina kheri sana kama mnajua. Na mashehe haya tumekuwa hatuyazungumzi kwa watu, Sana watu wakajua. Tutakuja kuona kwenye hadithi inapofika siku ya Ijumaa, mbingu zote na ardhi zote zinamnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu zinaogopa kwenda siku hiyo ndio ikatokea kiyama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awasamehe mashehe zetu na ndugu zetu wote walio makaburini, awasamehe kila siku na sio siku ya Ijumaa.
Amina. Amina.
Kaburini ni kubaya sana, kuna shida kila siku. Kaburi husema maneno 9 kuambia watu wa makaburini. Wale waovu wanasimamwa kila siku, wasimamwa, lakini ikifika Ijumaa wananafuu, kaburi linanyamaza. Ni siku hata kaburi lenyewe linaiheshimu siku ya Ijumaa. Lakini tukiambia hapa watu, mtu anaona ni kitu cha kawaida, upuuzi fulani. Mayahudi waliomba baada ya mtume wao kuhadithia hii siku, imesimuliwa kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaja.
Sallallahu alayhi wasallama.
Imesimuliwa Mayahudi walipokuwa wanajidai na siku zao zile, Sabti na Ahadi. Sabti kwa watu wa Mtume Musa na Ahadi kwa watu wa Mtume Isa, wakijifahari, wakaambiwa watakuja umati baada yangu, watakuwa na siku bora kuliko siku yenu. Wakamwambia mtume wao awaombee Mwenyezi Mungu iwe ndio siku yao hiyo, lakini tumepewa sisi umati Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallama.
Unajua kuna mambo mengine katika dini ukifikiri yanatia uchungu sana, kwamba inakuwaje Mwenyezi Mungu ametupenda kwa kiasi kikubwa umati Muhammad, lakini sisi wenyewe ni watu magomishi tu, hatujali.
Sallallahu alayhi wasallama.
Siku ya Kiyama kutakuwa kuna shida sana hizi neema. Thumma latusaluna yawma idhin anin naim. Ijumaa itaulizwa kwa watu, itaulizwa bwana. Kwa hiyo yaumu rafi adhabi an ahli kubur ni siku ambayo watu makaburini wanatamani iwe ni kila siku inaendelea, na siku ambayo makaburi yatulia. Kwa hiyo haya ni mambo muhimu, tusipotezeane muda kusoma mambo mengi, tusome mambo machache ambayo atatusogeza katika ucha Mungu. Ndiyo maana mimi ninakumbuka na huwa nahadithia, nilipata kuchapwa na sitoisahau kwa kutia mkono ndani ya maji ya mtu kuoga siku josho la walikuwa wanajua wazazi wetu. Kwa nafikiria tuishilize hiyo, tuishilize hizo. Leo wanawake tunaambia njooni msikitini mswali, mmevaa, wanakuja uchi, yaani wanaiona swala ya Ijumaa. Kwa tuishie hapo, tukiwa hai na salama, kesho tutaendelea. Allahu wa rasuluhu alam.